Taifa ilikaa na kuandaa agenda kwenye halmashauri, kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ambayo agenda hiyo ya kumpata mgombea wa CCM iliwasilishwa kwenye halmashauri kuu ya taifa, na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa pamoja, kwa kauli moja, waliunga mkono azimio la kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Aidha, tulitoka tukaingia kwenye mkutano tukapiga kura. Wajumbe wa mkutano ule walikuwa 1924 na kura zote zilisema Samia awe mgombea, kwa sababu hakuna mjumbe kati ya wajumbe 1924 ambaye alipiga kura ya kupingana na uamuzi ule ambao tumeupitisha. Kwa sababu hiyo, kwa mujibu wa kanuni za maadili ya chama chetu, kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3, naomba kunukuu, B kinasema mwanachama au kiongozi atakayekataa maamuzi ya kikao halali cha chama atakuwa ametenda kosa la utovu wa nidhamu na ataadhibiwa kwa mujibu wa kanuni hizi. Lakini C inasema mwanachama atakayekataa kumuunga mkono mgombea wa CCM aliyeteuliwa na kikao halali cha chama na akithubutu kufanya kampeni za siri au za wazi kumhujumu atakuwa ametenda kosa la usaliti na anastahili adhabu ya kufukuzwa wanachama. Lakini kama haitoshi, katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndiyo sheria mama ya chama chetu, ibara ya 89 kifungu kidogo cha 4 na nukuu, kazi za halmashauri kuu ya mkoa kwenye kifungu cha 4 cha 14 kinaeleza waziwazi kwamba kumwachisha au kumfukuza uwanachama mwanachama yeyote endapo itaridhika kwamba tabia na mwenendo wake vinamuondolea sifa za wanachama. Kwa hiyo leo kikao cha halmashauri kuu ya mkoa kimetimiza matakwa ya katiba ya kumuondosha huyu msaliti ambaye amekuwa akipingana na maamuzi halali ya kikao kikubwa kuliko yote, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya CCM mkutano mkuu ndio kikao cha mwisho au mkutano wa mwisho kwenye chama chetu na hautakiwi mtu yoyote kupinga. Lakini ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambie Daktari Malisa ama Daktari Godfrey Malisa anajiita kwamba ni mwanachama mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi. Halmashauri kuu ya mkoa inasema si kweli, kwa sababu Malisa alikuwa kwenye chama cha TLP akavurugana na wenzake kule, akahamia chama cha NLD akavurugana na wenzake kule, akahamia chama cha NCCR Mageuzi mpaka akagombea na urais. Akigombea nafasi hawezi kushinda. Ilipofika 2020 ndugu Malisa akaomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Alijiunga na chama, lakini muda wote akiwa kwenye chama tulikuwa tunamlea, tunamfundisha maadili, tunamwelekeza nini kinapaswa kufanywa kwenye chama chetu, tofauti na vile alivyokuwa kule upinzani. Lakini pamoja na hayo amekuwa akikiuka taratibu za chama. Ndio maana leo baada ya kutoa matamko yake zaidi ya mara tatu, Halmashauri Kuu ya CCM mkoa imemfukuza wanachama. Kwa hiyo tunatangaza kwamba, na Watanzania waelewe, kuanzia leo Dr. Godfrey Malisa si mwanachama wa CCM tena.
Mimi siwezi kutoa maoni yoyote kwa sababu sijaambiwa rasmi, yani hakuna mtu yoyote aliye communicate na mimi kutoka kwenye chama, kwa hiyo siwezi kusema lolote. Haya nachukulia kama ni maneno ya mtaani tu. Sijaambiwa nimefukuzwa, nita comment kitu gani? Kweli siwezi kujibu maswali ya waandishi kwa sababu hiyo iliyo dhahiri. Wakati mwafaka ukifika, nitawaambia tuongee.